Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, akiwa anatokea pande za WCB Wasafi, namzungumzia MBOSSO Khan. Sasa MBOSSO bwana alienda kuperform Kenya, na kwa kawaida kama tunavyofahamu ni kwamba MBOSSO ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana maeneo ya Kenya. Eventually ni kitu ambacho tunafahamu kwamba wasanii wetu huku Tanzania wana fan base kubwa, yani wanakubalika to the maximum pande za Kenya, lakini MBOSSO ni kama vile amekuwa kama vile mfalme kwa upande wa Mombasa huko nchini Kenya. Lakini this time around bwana, kuna kitu ambacho kimejitokeza cha tofauti ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba kinaweza ikamkuta msanii kama MBOSSO, hususan katika sehemu kama Kenya. Japokuwa tunafahamu kwamba MBOSSO ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana nchini humo. Sasa MBOSSO bwana, wakati anaperform usiku wa jana ni kwamba amekutana na situation kidogo, ni kwamba kuna shabiki wakati MBOSSO anaperform, kuna shabiki alimrushia jiwe. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje mpaka MBOSSO amerushiwa jiwe akiwa ana perform, na sio jiwe dogo dogo labda, hapana, ni bonge moja la jiwe linatosha kiganjani, na ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa, na iwapo kama lile jiwe lingempata MBOSSO basi obviously lingempatia madhara makubwa sana, na hata swala zima la muonekano wa sura yake ungebadilika kabisa kutokana na kama iwapo lile jiwe lingefanikiwa kutua usoni kwake, yani angepasuka in short. Nadhani hapo unakuwa unaelewa kwamba hicho ndo kitu ambacho kimemkuta MBOSSO huko Kenya. Baada ya hapo ni kwamba alijitahidi kuwasihi mashabiki kwamba wasirushe mawe. Kwa kawaida tunafahamu kwamba mashabiki huwaga wanarusha vitu kama the way ambavyo wasanii wanawarushiaga mashabiki vitu, lakini vitu vya ncha kali pamoja na vitu vizito kama hivi kiukweli sio kitu kizuri kuwarushia mashabiki. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta MBOSSO, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, maana hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana siku hii ya leo huko mitandaoni. Kwa mfano hapo kuna page hapa imeandika kwamba shabiki alirusha jiwe stejini akimlenga MBOSSO huko Kenya, lakini kwa bahati nzuri MBOSSO alilikwepa jiwe hilo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine nayo pia imeripoti the same thing kuhusiana na issue ya MBOSSO kurushiwa jiwe, lakini kwa bahati nzuri alilikwepa. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba kwa nini MBOSSO alirushiwa jiwe huko Kenya? Ni nini haswa ambacho kimewakera mpaka wafanye hivyo, na ni kwa nini mashabiki huwaga wanafanyaga hivi nyakati nyingine? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.